Lazima tuelezane, lazima tupashane habari ni nini hii inaanza kufanyika katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu mimi kama Nuru Okanga ninaelewa kabisa mzuri, hata kama sijakuwa learned person. Nataka nieleze mzuri sana, na wale ambao wamesomea law mnisaidie kujibu hiyo maswali pale kwa comment section, ama wale ambao wanaona wamesoma kuniliko, na si masomo ni ujinga na ukumbavu. Ndio unaweza kuwa umesoma uko na cheti ama uko na degree, master, PhD, hizo takataka zenyu mnajiitanga nazo, na huna akili ya kuzaliwa. We ni kumbavu mbele ya watu. Nataka niweke kinagaubaga, niongee hii kitu nitoke kwa roho, kwa sababu naona nikiweka kwa roho yangu nitaendelea kuumia. Tulikuwa na watoto wetu ambao walienda kuperform kutoka Butere, Butere Mumias, walienda kuperform. Naona the current government, maaskari wamesoma, OCS wamesoma, Ruto mwenyewe amesoma. Yani the whole deep state ni watu ambao wako learned person in English, learned person, yani wale watu wamesoma. Huwezi sema ya kwamba wale maaskari, ma OCS, ma OCPD sijui takataka gani haijasoma. Ni watu wamesoma, wamekulia, wamepitia kwa vitabu, wamepitia kwa mafunzo, wanatumwa kwenda kutupia watoto wa Butere Mumias tear gas. Mnanielewa nyinyi watu wa Western? Wanatupia watoto wetu tear gas kwa sababu wameaddress ile shida ambazo iko Kenya, na katiba inasema ya kwamba lazima watu wajieleze. Na mimi nilisema ya kwamba hii government sio government, hii imeoza. Hii imeoza totally, totally imeoza. Na ndio mnaona mimi watu wanapiga piga huko kelele. Na nataka kusema ya kwamba kufura kwa chura hakuzuii ng'ombe kunywa maji. Nyinyi mtafurafura tu venye nakosoa Ruto, venye naongea mbaya, but mimi ile kitu najua hii government ambayo iko imeoza. Huwezi enda uchukue tear gas utupie watoto tear gas utupie watoto wa shule, na ile hali kesho utakuja hapa Kakamega kuomba kura, na ile hali wale watoto ambao ulitupia tear gas wako na wazazi, wako na wazazi. Kuna watoto 15 wamepotea. Senator wa Nairobi alisema ya kwamba ile MOU ambayo walisign haijaruhusu mtoto kufanyiwa abduction. Leo hii watoto 15 hawajui mahali wako, wazazi wao hawajui, hao wenyewe hata mahali wako hawajulikani. Alafu mnakuja kutuambia ati baba amepeleka handshake kuunganisha nchi, kuleta amani. Wakati unaunganisha nchi, Waluhya wamepotezwa 15 of them. Unaunganisha nchi, watoto wetu kutoka hapa Butere Mumias wamepigwa tear gas, wameumia. Mimi nimekuwa kwa maandamano, kama mimi mwenyewe sikuwa na uwezo wa kulinda tear gas, na mimi ni mtu mkubwa. I'm not under 18 years. Mimi si mtoto, mimi ni mtu nimekomaa, lakini tear gas ilikuwa inanilemea mpaka nabeba maji natembea nayo. Leo hii umepiga mtoto wa miaka 18 tear gas na huyo mtoto hana maji. Niambie hao watoto walisikia namna gani? Hii ni nchi gani? Hii ni nchi gani ambayo tuko saa hii? Ni nchi gani? Mniambie wale wasomi, mniambie hii ni nchi gani imefika mpaka wakati watoto wa 18 years, 17 years, 15 years, 14 years, 13 years wanapigwa tear gas kwa sababu ya kuperform ati barabara kutoka Kakuma iende Mandera, iende Isiolo, iende Garissa, iende Turkana, ikuje mpaka Sugoi. Wewe Ruto mwenyewe ndio ulisema, watoto wanasema ile kitu ulisema. Hawasemi maneno ya kutoka kwa mdomo yao, wanasema maneno ya kutoka kwa mdomo yako. Ulikuwa hapa Western, ukakuwa pale Khwisero, ukatangaza barabara zote. Nimetembea huko, hakuna barabara moja hata imeanza, hakuna hata moja. Hata contractor hajawahi kuja kwa ground. Yaani wewe unachukua Waluhya kuwa wajinga, ukakuja hapa Mumias ukalazimisha yule muhindi wa Mumias Achukue pesa kutoka kwa akaunti yake akuwekee kwa KCB ili udanganye Waluya wamepata bonus. Na mimi nataka niambie Waluya, Waluya, mtu mwenye aliroga Waluya sijui alikufa. Waluya, ninaomba mapasta wakuje waombee Waluya huku Western. Waluya kulambalamba watu matako na kulambalamba Musalia Mudavadi matako, kulamba Wetangula matako. Hii tabia tutoke tuachane nayo. Inji iko mahali pabaya. Sasa ile Wakikuyu wameungana wanataka kutoa serikali, Mluya mwingine baada amekaa kwa kona anasema Ruto arudi tano tena. Kumbafu wewe. Wewe ni mjinga sana. Wewe ni mjinga wa mwisho. Watoto wetu ndio wamepigwa tear gas. 15 of them wamepotea, hatujui wako wapi. Hatujui kama watapatikana, tuambiwe twende tuwazike. I don't know. Lazima viongozi watoke nje wazungumuze kwa kauli moja ya kwamba hii serikali kama inaonyesha hii nia kwa tamu ya kwanza, the first term Ruto amekuwa mnyama. The first term Ruto amekuwa mnyama ashikiki. Tamu ya kwanza Ruto amekuwa mnyama, na tamu ya pili ni nini hiyo tutafanyiwa? Anataka niambie watu wangu Waluya wa Western Region ya kwamba hii government liwe liwalo, lazima tuungane tupeleke hii government nyumbani. Sisi hatuwezi allow dikteta ya Moi katika nchi yetu ya Kenya. Hadi katiba yetu ya 2010 lazima Ruto afate katiba yetu ya 2010. Linda sheria, wacha kuvunja sheria. Ruto, linda sheria. Ulisema ya kwamba wewe mwenyewe na mdomo wakati ulikuwa una kampeni, wakati utaingia kwa power utahakikisha umelinda sheria, utahakikisha umelinda wananchi. Leo hii wananchi ndio wanapotea. Leo hii watoto wa Mumias, Butere Mumias wamepotea, wamepigwa tear gas na hii government yako. Alafu wewe unataka tukuheshimu. Lazima heshima ujipee wewe mwenyewe. Hata kwa nyumba, kama baba hawezi heshimu bibi yake na watoto, watoto hawatamheshimu. Kuna zile vitu unaweza fanyia watoto wakasirike na hata wakupige. Ruto lazima ukuwe mtu wa heshima. Kindiki, wewe ni umesomea law na wewe ni lawyer. Somea Ruto vipengee za law. Kama hajui kusoma msomee. Fundisha Ruto law inasema nini? Fundisha Ruto law. Inaonekana Ruto hajasoma hii katiba ya 2010, na ndio maana 2010 Ruto alipinga hii katiba. Alipinga hii katiba na ndio yeye amekuja kuharibu. Watu wa ODM tokeni nje. Mwache kusema mko kwa government mumefanya handshake na watu wanaumia. Handshake, watu wanaumia. Handshake, watu wanaumia. For which purpose? Tuna benefit na nini sisi kama Waluya? Kama watoto wetu wanaweza